Yes, kuna swali hapa tatanishi kidogo na linahitaji tuseme kama vile Watanzania na watazamaji turudi mule mule. Mtu mwenye ndoto, unajua sasa hivi kudeti na mwanamke fulani ni ndoto. Mimi nilikuwa na ndoto ya kuwa na mwanamke wangu ambaye niko naye, ilikuwa ndoto na nimempata kiasoaso, bado kidogo niroge. Sasa usicheke, sio rahisi. Na mimi nikikutaka na kuroga bwana. Kwa hiyo ikitokea mwanaume mwenye hali ya chini kidogo, kipato, maendeleo, anahitaji leo maybe kutoka na Precious au ndugu yangu hapa nani?
Kailicious.
Kelvicious. Anapokelewaje?
Mastermind.
Nianze wapi? Nianze kushoto, nianze kulia?
Anapokelewaje?
Anapokelewaje?
Atapokelewa kulingana na uhalisia wa jinsi ambavyo moyo umempokea. Kama utaona umemridhia, unampokea, kwa nini usimpokee?
Kwa hiyo inamaanisha nyinyi pesa sio kipaumbele sana.
Kama sisi kusema kweli tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tumekuwa kwenye malezi ambayo tunajua kukosa na kupata, kwa sababu tumekuwa kwenye malezi ambayo huku kipo huku hamna.
Ndio.
Namaanisha hivi, tumelelewa na bibi yetu, sawa, lakini pia tumelelewa na baba na mama ambaye baba sasa hivi ni marehemu.
Ndio.
Kwa bahati nzuri baba alijaliwa yeye kipato. Kwa hiyo tulikuwa tukija kwa marehemu baba huku ni bata ipo.
Mambo bie bie.
Ehe, bata ipo. Like, natoka breakfast nini kabisa, mnaenda nje ku ehe, na siku fulani mnatoa sadina inakuwa sehemu nyingine.
Paka anataja chips ulikuwa uipate. Ndio.
Lakini kwa bibi yetu tulikuwa kidogo hali yetu sio kwamba ni kubwa kiuchumi.
Ile muomba Mungu ile.
Ehe, kwa hiyo sisi tunashukuru Mungu tumemsaidia bibi yetu hadi kuuza maembe, nini ile mahindi.
Ndio.
Tulikuwa tunatoka shule anatupa kidoo chetu cha mahindi nyumbani kwetu Mbagala.
Mtaani.
Mbagala ni nyumbani kabisa yani.
Bana. Nyumbani.
Yaani tukiwa Mbagala tunaona tupo nyumbani.
Hometown.
Kwa tunachukua kindoo chetu cha mahindi. Tulikuwa hatuwezi kusema ile mahindi mahindi kidogo, tulikuwa kipindi hiko ni wadogo hatuwezi kuisema, lakini tulikuwa tunagonga ngongo, tunauza mahindi.
Ndio.
So watu walikuwa wanafurahi wakifungua ile, hey, mapacha mnafanana, wananunua. Tukitoka hapo mwishoni tunamalizia kwenye kibanda cha video. Bibi anatuambia lipieni, angalieni. Tunakaa Tunakaa pale tunaangalia zetu movie mpaka tukimaliza mahindi yameisha.
Yanaumiza vile.
Bwana.
Tunarudisha
Deli.
kwa bibi na hesabu. Kwa hiyo tumekuwa kwenye mazingira yote, tunajua kupata kupo na kukosa pia kupo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Kama mtu amekuja hana kipato, tunatafuta pamoja, Mungu atatujalia tutapata, maisha yataendelea. Hiyo wala sio shida.
Unahitaji mwanaume ambaye unaona kabisa.
Ila awe mchapakazi. Sio mvivu tena, kipato hamna alafu mvivu.
Na mimi nilitaka kupinga hapo.
Siku hizi nyinyi mnapendaga maensa na wenye vidali.
Wewe na nikakwambia.
Ndio hivyo bwana, anasema kidogo awe na kimwili mwili fulani.
Sasa hiyo ni swala la mvuto, kila mtu na kinachompendeza. Kwani kwa wale walikuwa hawana wenye vimilimili vidogo dogo ndio kuniambia wote hawana wanawake.
Basi niambie wewe kitu gani kinakuvutia kwa mwanaume?
Ndio nataka mtu aje aniigizishie, ndio nilivyokuambia mwanzo. Mimi vyovyote tu, ili mradi tumeridhiana.
Kikubwa pesa sio?
Sio issue.
Sio issue.
Ila pambane sasa, siwe mvivu.
Sio sana sasa kiasi hicho yani, siwe ya peche ya peche alafu uvivu ndani yake.
Unajua kuna mtu hana, sawa, lakini unamwona kabisa anapambana, anaomba Mungu. Kwa ajue kwamba awe mcha Mungu, anajua kwamba niombe Mungu nipate, lakini anapambana pia. Lakini kuna mtu hana alafu anakaa anasubiri kitonga. Ah, huyo hata kusema ukweli asisogee.
Kameramani wangu naomba tukitoka hapa tukawajengee sanamu, maana mmebaki wachache. Pesa yani ili nitaliota. Alafu nitajifikiria. Tutarajie ndoa katika miaka hivi ya karibuni utapopata mahusiano, au unaweza ukawa na mahusiano lakini ndoa haipo.
Unasema ndoa.
Mimi kikweli mambo ya ndoa mimi hapana kikweli. Nasemaga tu wazi moja kwa moja.
Ndizo.
Inshallah Mungu atavutia baraka zake miaka ya huko. Yaani saizi kwamba nimekaa nafikiria ndoa kikweli hapana. Siwe mnafiki kabisa.
Tatizo waloenda wa story yake ya kuhadisia inakuwa sio nzuri.
Umeona anapocheka? Umeona?
Yaani wengi walioingia huko, mzee akasema, wewe ndoa.
Sasa ukiingia kwa kuhadithiwa unaweza usionje. Ni sawa sawa tu na sehemu za kazi, bosi yule alikuwa anafanya hivi na hivi, lakini inategemea.
Ah, sasa watu wote wakahadisia. Sasa watu wote feedback iwe mbaya kweli?
Inategemea.
Ndoa sio kitu kidogo ujue.
Anakwambia ndoa sio kitu kidogo, utafikiri ile yeye kaonja. Yaani ni kama vile mtu alikufa akafufuka aje akwambie kifo sio mchezo.
Ah, sasa si watu wanahadisia kifo hadisia aloenda hamna alowahi kurudi kuhadisia.
Sasa ni kama ndoa tu.
Sasa ndio watu wanahadisia, feedback zipo.
Na tunaona pengine kabisa mtu uamke asubuhi, usafishe nyumba Umpikie mtoto wa mtu.
Na mwenye
Safi sana.
Iye mama mama mama.
Mama mwanaume anapenda. Kwa hiyo ndo unaona wewe ushazoea baada ya asubuhi kuweka sufuria chini uchukue mic uimbe.
Hapana kwa kweli. Sasa wengine sisi na hizi kazi zetu ndio ile mtu atakwambia sasa hivi nimeridhia, ukiingia naanza oh sitaki.
Muziki acha nini?
Sasa mambo hayo yote yani mambo yasiwe mengi, muda wenyewe mchache.
Baadaye huko inshallah Mungu atajalia.
Wivu, unajua wivu unacheza hivi baby kakaa tu anaangalia video nini. Hivi wasanii huwa mnajisikiaje? Haiwapi changamoto kubwa sana?
Ukifanyaje ukiwa una perform?
Ukiwa labda una perform upo na mwanaume wa mtu, mwanamke wake yuko pale, ni kawaida au inakuwa vipi?
Mwanaume mtu unamaanishaje? Yaani pale jukwani shabiki akipanda au tumefanya collabo?
Yaani mnacheza, awe shabiki awe msanii mwenzako, tuseme kama Chege ile vipi mambo yanaenda anarudi nini? Mimi
Inafanya wakati mgumu kusema ukweli, haswa mtu ukiheshimiana naye.
dada mimi nakupiga bwana.
Kama Chege yeye brother ujue tunaheshimiana sana.
Sana.
Sasa blaza si kwako.
Sasa ndio hivyo.
Mimi ukija ukaniambia blaza mimi sielewi.
Unamaanisha kwa wewe mwanamke? Kama ni mume yani. Sasa mume ndio maana akakwambia inabidi upate, yani inabidi kama unapata mtu ambaye anajua unachokifanya, ameridhia.
Na ameridhika kweli kweli.
Sio, umeelewa? Sasa ndio maana akakwambia ugumu wa ndoa unapokuja, mtu anaweza akakwambia nimeridhia, mkaingia kwenye ndoa alafu akakwambia nimeshindwa.
Na inabidi uache.
Inabidi uache umsikilize mume. Sasa tutatiana dhambi kwa sababu mimi siwezi kumsikiliza kwenye kuacha kazi.
Na sisi kwenye dini zetu wengine ndio tunaambiwa pepo yenyewe inatoka kwa mama inahamia kwa mwanaume. Bora mwanaume mwenzangu, pepo yake bado ipo kwa mamake.
Sasa yeye mniambie.
Bwana.
Wala hana baya na wewe utajua mwenyewe. Sasa pepo yako ilihamia pale sasa. Mambo sio madogo, ndio mimi nasema sitaki saa hizi.
Nitakuwa sikusikilizi alafu utaniweka pabaya. Kwa hiyo bora tu niwe bado sijaingia.
Uninyime pepo yangu bila sababu za msingi.
Mna zile karakta za kupigana labda. Hapa changamoto naona ili sanamu aliwahitaji kabisa. Mna zile karakta za kupigana. Msika kuzingua makofi nini?
Sisi. Sisi hapana kwa kweli.
Tunamshukuru Mungu kwa kweli. Kupigana ndugu yangu, watu siku hizi roho, mtu anatembea roho mkononi, unaweza kumpiga kibao kidogo tu.
Basi nyinyi ndoa zinawafaa bwana. Roho mkononi. Huyo chini.
Kupigana tunamshukuru Mungu.
Basi poa, tusubiri ndoa na tumalizie na hili. Vipi kuhusiana na mtoto?
Mtoto baraka za Mungu hizo ndugu yangu.
Mungu anabariki unachotaka. Au uongo?
Mungu anabariki unachomuomba.
Mbona muda mwingine Mungu anakupa nyongeza?
Basi
Kwani sisi mama yetu alitaka watoto wawili.
sasa niongeza sikashaona wewe unahitaji sana. Unajua kuna muda unaweza kununua miogo akakupa tu mwenyewe au haija kutokea utotoni.
Ukanome, yani akakupa.
Unanunua miogo mwenyewe kakuongezea. Kwani uliomba?
Si ndio hicho anachosema?
Kuna muda uombi sasa. Yaani kama muuza miogo mwenyewe anajua huyu anataka bwana, ngoja nimpe. Ndo kama Mungu, huyu anataka.
Basi Mungu atujalie tukishaingia kwenye ndoa huko.
Sasa mpaka ndoa.
Ndio raha, mimi kwa ndo ndoto zangu. Ikitokea nimepata ndo hilo wanasemaga kitanda hakizai haramu na ishu kama hizo. Na sisi vijana tuna mambo.
Katoka kusema hapa sijui maneno ya zamani nini nini. Sasa hivi anatuambia kitanda kizara.
Karudi
Ndio hivyo, si ndio nakwambia. Kwani mimi niliyapinga jamani? Mimi nilisema tu yanatoka kwa wakati. Kwa kutokana na kipindi fulani kilitokea na tukio gani. Lakini sijayapinga. Kwa hiyo ikitokea ndio hiyo unasema Mungu amekugea. Lakini sio, yani sio kwenye mipango yangu kwamba kuleta mtoto kabla ya ndoa. Na hiyo ndoa sasa yenyewe pia sio mipango yangu kuiharakisha.
Vidole pete unajua inavaliwa wapi ya ndoa?
Hapa.
Hapa. Huku ndo bobish huku mkono wa kulia.
Japo mimi navaaga kusema ukweli, mimi napenda tu pete. Hata yeye pacha anayo pete.
Tunazo nyingi nyingi.
Kwa hiyo mimi navaaga popote tu.
Tunavaa tujisikie.
Ndoa zipo njiani bwana. Ndoa mimi naziona zipo njiani. Kameraman wangu nafasi unayo baba. Shindwa roga, fanya chochote. Mbona tu vinalainika. Bwana, hii ni Manara TV. Let us meet tarehe 22 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. New sound, new sound, new sound. Tarehe 22. Bye bye.